Asubuhi. Poleni na majukumu. Ndugu zangu, tunakutana hapa kwa lengo moja. Baada ya kuwa na tukio kubwa ndani ya nchi yetu la uchaguzi mkuu unaokuja, nilipata fursa ya kuandika barua kuja kwa katibu mkuu kwa ajili ya kuonyesha dhamira yangu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Japokuwa kwa kweli nataka niwaeleze waandishi wa habari, tunakwenda kugombea urais, ubunge, udiwani kwenye kipindi kigumu sana. Tumetoka kwenye uminywaji mkubwa wa demokrasia ndani ya nchi yetu, mahala ambapo vyama vilipokuwa vikitaka kufanya mikutano, watu wanakamatwa, wanawekwa ndani, watu wanatishwa, watu hawawezi kufanya shughuli za kisiasa. Ndugu waandishi wa habari, shamba la mwanasiasa ni mikutano ya hadhara. Shamba la mwanasiasa ni kukutana na wanachama, kufungua matawi na kuweza kujenga chama chake. Kama huko nyuma tumekuwa tukizuiliwa kufanya shughuli za kisiasa, kwa kweli mimi niombe kwamba viongozi wetu ambao wameshika dola wafate misingi ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukisoma vizuri Katiba ya Jamhuri ya Muungano ndiyo imeweka uwepo wa vyama vingi, sio mtu. Ni makubaliano, kisha ikaingia kwenye katiba wakaweka uwepo wa vyama vingi. Sasa kama tumekubaliana kuwa na vyama vingi, alafu chama kimoja kinaweza kufanya chenyewe shughuli za kisiasa na kuzuia wengine, kiukweli demokrasia hii haiko sahihi, na tunaomba walioshika dola ikiwezekana waache mtindo huu. Na kwa kweli niseme tu, vyama vya siasa wanajitahidi sana kwa uvumilivu, wanajitahidi sana, na tuende hivyo, kwa sababu tukisema tuanze kushindana na hawa kwa nguvu ya umma, hawa watu watasababisha nchi kuondoka amani. Na nataka niwaambie, mara nyingi sana amani huwa haiondolewi na vyama vya siasa. Amani huwa inaondolewa na mtawala kwa sababu ya kuminya yale mliokubaliana kwa misingi ya kidemokrasia. Kwa hiyo niombe tu kwa utangulizi wa mambo hayo kwamba wenzetu waache kuwa wanaminya vyama vya siasa vinapokuwa vinaelekea kufanya shughuli zao za kisiasa ili tuweze kufanikiwa. Waandishi, niliona hili pia niwaeleze kwa sababu ni masuala ya msingi na kwenye katiba hayamo. Tuombe sasa mchakato ule wa katiba mpya unapokuja na sisi tutauendeleza. Yaani tukipata tu madaraka, mheshimiwa, kesho yake tunaanza mchakato wa katiba mpya ili baadhi ya sheria mbovu zinazowapa mamlaka viongozi kuamua maamuzi mabaya tuziondoe, irudi kwenye katiba mpya ambayo itaisaidia nchi hii kutoka mahala ilipo na iweze kwenda mahala pengine. Ndugu zangu, nimekuja kugombea kwa mujibu wa katiba. Ukisoma kifungu ibara ya 33 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio inanipa uelekeo wa mimi kuweza kuchukua fomu na kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nimetimiza matakwa ya katiba kwa kifungu cha 33. Ukisoma chote kile kinaelekeza majukumu ya rais, rais atafanya nini. Japokuwa mimi nasema kuna vifungu vingine vya katiba vinafaa kuondoka, mamlaka ni makubwa sana sana. Tuyapunguze mamlaka haya. Inawezekana hata uminywaji wa demokrasia usingekuwepo kama tungekuwa tumepunguza mamlaka mengine. Sababu haiwezekani mwenyekiti wa chama fulani ndio rais wa nchi na anakuwa na utaratibu wa kusema watu wasifanye siasa kwa sababu muda huu ni muda wa kufanya kazi, wakati siasa zipo kisheria na zipo kikatiba, haiwezekani. Kwa kuna haja kabisa kufanya marekebisho haya ili tuondokane na wenyeviti wa vyama kuwa viongozi wa nchi. Sababu hii ni kwa sababu tu unakuta ni mwenyekiti wa chama ndio kiongozi wa nchi. Sasa yeye kwa sababu ni kiongozi wa nchi na ni mwenyekiti wa chama, anaona hawa nikiwaachia, huu moto inawezekana ukawa mkali sana. Kwa tunaminywa. Kwa tunataka tuondolewe huku kuminywa. Lakini ndugu zangu niseme nchi yetu iko mahala ambapo sasa tunahitaji kukubaliana kwamba Watanzania wana maisha magumu. Na maisha haya magumu niseme, au umaskini wa Watanzania au unyonge wa Watanzania unalazimishwa na watawala kutokana na mali na rasilimali tulizonazo ndani ya nchi yetu. Tukianza kutaja rasilimali tulizonazo hapa Tanzania, tukasema kwamba kila mmoja aweze kuingia kwenye rasilimali, kila mmoja atalipwa mshahara na kila mmoja ataishi vizuri, na hata huduma za afya watu watatibiwa bure, elimu mashuleni watu watapata bure, kwa sababu tunazo rasilimali. Ukizitaja unaweza ukataja wiki mbili ambazo zinaweza zikaisaidia kabisa nchi hii tukaondokana na umaskini na kuwaita watu ni wanyonge, mara watu ni masikini. Hamna mnyonge nchi hii, hakuna masikini nchi hii. Watu wanalazimishwa na watawala kuwa masikini, kuwa wanyonge. Sasa kwa sababu tunaitwa wanyonge, na kuna msemo wa Kiswahili unasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake, yaani ukishawaita watu ni wanyonge, haki mpaka upende kuwapa. Lakini mtu akiwa maskini, kazi yako wewe ni kumkwamua, kumtoa kwenye umaskini Na kuweza kumfikisha kwenye hali nyingine, kwa sababu maskini mara nyingi anajua sana, ila amekosa tu uwezeshwaji wa kuweza kuwezekana kwamba labda nifanye biashara ya kuuza juisi, lakini hiyo fedha ya kuuza juisi anakuwa hana. Huyo ndio maskini. Mnyonge ni yule wa kunyongwa tu, yaani ukitaka ndio haki unampa, na ndio watu wanaitwa wanyonge. Yaani ukitaka haki utampa, usipotaka haumpi. Hatuwezi kuongoza wanyonge, hii tuondokane nayo. Hatuwezi kuwa tunaongoza wanyonge ambao ukitaka haki mpaka upendo ufanyeje? Uwape. Sasa hebu ona wale wanyonge. Leo wanyonge wengi wanaitwa mamachinga. Wametengenezewa vile vitambulisho vinaitwa vya wajasiria mali. Sasa hebu shangaa. Wale kuna mamachinga wengine huku mijini wana mitaji mikubwa kabisa. Ukimwangalia mtaji wake unafika milioni 10, 15, milioni 5. Umeona vizuri eh? Anapewa kitambulisho cha shilingi 20,000. Sasa inakuja sasa kwa mama muuza karanga ambaye ana karanga za shilingi 2,000 kilo moja, na yeye anaambiwa alipe kitambulisho cha shilingi ngapi? Elfu hivi hivi. Huu uwiano uko wapi? Huyu mnyonge unataka kumuondoa huko, unamuita mnyonge. Mimi ambaye nasema sio mnyonge. Huyu mnyonge unaweza kumuondoa kwenye karanga, anauza kilo moja ya shilingi 2,000. Hivi ni paketi ngapi atazitengeneza mpaka zifike shilingi 20,000 akuletee? Na huyu mtu unakuta ameacha watoto kule nyumbani, wanamtegemea akauze kilo moja ya karanga, anunue labda robo kilo ya unga, aende nayo nyumbani kwake, aende akawasonge. Na unafika unamnyakua karanga zake, unanyakua unataka shilingi 20,000. Kiukweli mimi nasema kuna watu tunapaswa kuwagawanya kwamba hata Mungu alipoleta zaka, zaka ndio kodi. Mungu alipoleta kutoa zaka alimaanisha kwamba unapotoa zaka ni tajiri, unatoa ili iende kwa nani? Kwa maskini. Sasa sisi tumekosea kabisa, tunakusanya kodi kwa wale ambao hawapaswi kukusanywa, tunaenda kutumia sisi, tunakula cha mwino, tunakula wapi sisi? Tunafurahia kabisa, tunazila kodi za wanyonge. Mnyonge ambaye hata sasa hivi ukipita pale unamkuta yuko pale anaombaomba, wewe unakula kabisa, unafurahia, umechukua hela yake shilingi 20,000, anauza karanga kilo moja. Huu sio uungwana na hii sio sawa. Na sisi kama chama cha ADC, yani wakinipa kesho mamlaka, kwanza hizo 20,000 zote nafuta kodi, yani pa kupata kodi nchini sehemu nyingi mno. Hizo zote tunafuta, watu wafanye biashara hizo kwa uhuru. Lakini pia huwezi kusema machinga unamdai shilingi 20,000 alafu umemwacha barabarani, sehemu ambayo muda wowote anaweza akapata ajali akagongwa na magari. Sasa sisi tunasema nikipata nchi, mamachinga hawa watabaki katikati ya miji. Wasifikiri hizi sera tulikuja nazo sisi, ila wao unajua wana tabia kudaka. Yaani wametufanya sisi tunafanya research alafu wao wanachukua na wanashindwa kuzitimiza inavyotakiwa. Sisi ndio tunazitafuta hizi sera kwa bidii na Mungu alivyotujalia. Sasa wao wakizidaka hawajui kuzitengeneza. Sasa mamachinga wanisikilize. Tukipata nchi, machinga atabaki katikati ya mji. Lakini atabakije? Pale katikati ya mji tunazo nyumba za msajili maeneo mengi nchini. Kwa zile nyumba na tukavunja nyumba hata 10. Tunajenga pale matching complex kubwa. Machinga anabaki katikati ya mji. Tena ikiwezekana, kwa sababu unajua wanasema hata kuku ukimwekea kwenye sahani lazima amwage. Kwa sababu wao wamezoea kumwaga mwaga chini, tusijenge gorofa. Tujenge tu ili moja kwa moja na gorofa ya pili juu, ili mtu asiangalie kwenda wapi gorofani, kama wanavyopata hapo shida na wameshindwa kufanyaje? Kufanya biashara. Si ndio jamani? Kwa pale sasa sisi tutajenga hiyo katikati ya mji. Leo wanakusanya shilingi 20,000 zao, lakini mazingira ya kufanyia biashara zao pia ni magumu, jua lake, mvua yake. Unakuta mtu dada wa watu alikuwa ni mweupe, akienda pale barabarani ndani ya wiki moja utafikiri amemwagiwa mkaa oili kwa sababu ya kushinda kwenye jua. Kwa lazima tuwe na utaratibu mzuri kwamba tunapochukua hela za hawa ni lazima tuwe na utaratibu angalau wa kuwasaidia na wao waweze kufanya biashara vizuri. Ndugu zangu waandishi, naomba tuelewane, kuna jambo moja muhimu sana. Kama mnavyoelewa, baada ya awamu ya 5 kuingia, walikwenda kwenye ukaguzi wa vyeti feki na vyeti vya kugushi. Yaani kuna vyeti kuna viita feki na vya kugushi, yani kuna vile vyeti mtu alisoma kwa jina la mtu na kuna vyeti ambavyo mtu amefanyaje? Amegushi. Wakaenda pale wakawaondoa wale watu, lakini hawa watu huko nyuma waliajiriwa kwa misingi. Kwa sababu watu wakikutangulia, mimi kwa mfano nikiwa katibu mkuu leo hapa inaendelea vizuri. Ukifika lazima kwanza ukae naye umuulize kwa nini ulikuwa unafanya hivi? Hapa umefanyeje mpaka imekuwa hivi? Sasa wale watu wameondolewa kazini, kuna wengine walirudia kwa majina ya watu. Kama mnakumbuka, kama kuna watu wazima hapa kidogo, miaka ya nyuma sekondari zilikuwa chache sana. Kwa hiyo mtu kushinda ilikuwa ni bahati. Kwa hiyo akifeli anarudia darasa. Na huwezi kuandikishwa kuanzia darasa la 7. Maana lazima upate jina la nani? La mtu mchovu aliyechoka kufanyaje? Kusoma shule, ndio uende pale na wewe ukafanyeje? Ukaanze kusoma. Sasa hao watu amesoma mwenyewe darasa la 7 amelimaliza, kafanya mtihani amefaulu, ameenda sekondari, ameenda chuo, kasema profession yake kama ni ya udaktari, kama ni ya uinjinia, kama ni ya nini, si ndio hivyo? Ni yeye. Amekuja amekuwa labda daktari, labda amekuwa mkunga, labda amekuwa nani. Hawa watu wanaitwa watu wamegushi vyeti, aidha watu wenye vyeti bandia. Hapana. Hapana, huyu mtu alisoma mwenyewe. Na waahidi wale wote waliotimuliwa kazini kwa kisingizio kwamba wana vyeti feki wakati walisoma wao, tutaangalia waliosoma wenyewe.
Kama walisoma wao kwa kweli wenyewe, hawa watu watarudi kazini mara moja, na hela zao zote ambazo hawajalipwa tutawalipa, mishahara yao kuanzia waliposimamishwa tutawalipa. Hatuwezi kuwanyonya watu wamefanya kazi miaka, tena wengine wana stafu, mwingine kastafu jana, mwingine anastaafu kesho kutwa, hela zao hawajapewa mpaka leo. Hatuwezi kukubaliana na nchi kuendeshwa kwa misingi ya kuwanyanyasa watu, kuchukua hela zao alafu unashindwa kuwalipa. Mtu amefanya kazi miaka labda 35, labda kafanya kazi miaka 40, amestaafu leo, afa nasikia kesho kwamba alikuwa na cheti feki. Walio kuwa kwenye hiyo hali, kwanza nawapa sana pole, na wale ambao walipata pressure pia nawapa pole, na kuna wengine walipata matatizo, walizikwa kwa sababu ya kupata pressure. Kuna watu walizikwa, hao Mwenyezi Mungu awarehemu, lakini hela zao za pensheni tukiingia madarakani zitakwenda kwenye familia zao, ziende zikasaidia watoto wao. Hizo ndio hela za maskini, sio za mnyonge. Mnyonge huwa, yani mnyonge ukimnyonga ukitaka kumpa ndio wewe mwenyewe. Sisi hatuna wanyonge, sisi tuna maskini kwa kuamua. Mnyonge ukimnyonga maana yake unamtafutia haki wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, niwaombe sasa kwamba taarifa hii ifike kwa wale wafanyakazi walioachishwa kazi kwa misingi hiyo, na sisi tunajua kweli walisoma wenyewe. Tutawarudisha kazini, watafanya kazi na marupurupu yao yote na hela ya usumbufu tutawalipa.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.